Nilikuwa nakutegemea sana. Wakiwa lugha ya Kindani wanasema nakusubiraga, nilikuwa nakutegemea, ndio njia umeenda hiyo hiyo. Akasema wote wanaoshinda wakishika hicho kitabu hicho, huwa vichwa vinaharibika. Akasema oh, akapiga na makofi namna hiyo. Kwenye neno hapa hapana kuchanganyikiwa hata siku moja. Anaposema Mungu huwezi kuchanganyikiwa. Dunia ndiyo inayowachanganya watu. Dunia hii ndiyo inayochanganya wanadamu. Asiyekuumba hawezi kukuthamini, asiyekujua hawezi kukuthamini. Ibilisi ndiye anaweza kukuchanganya. Dunia hii ndiyo inaweza kukuchanganya. Hata mwili wako huo huo na tamaa zake inaweza kukuchanganya, lakini Mungu aliyekuumba hawezi kukuchanganya, maana ndiye aliyekuumba. Haleluya, haleluya. Akisema yeye, kwa mfano akisema nimekusamehe, hakuna wa kukuhesabia hatia tena. Hamna, dunia nzima. Yeye akisema nimeshakusamehe, maana yake umesamehewa. Hata watu, yeye akikwambia uko sawa sawa, hata kama watu wanakuambia hauko sawa, lakini yeye akikwambia uko sawa sawa, maana yake kweli uko sawa sawa. Haleluya. Kwani kuna faida gani watu wote wakuone kuwa uko sawa sawa na huku Mungu aliyekuumba amekupa kisogo? Kuna faida gani? Maana Mungu akikupa kisogo huwezi kufanikiwa, hata ungefanya nini. Mungu akikugeuka namna hii akakuachia kisogo, hata ungefanya biashara tangu asubuhi mpaka jioni huwezi kufanikiwa, hata ungefanya. Kwa hiyo Mungu akisema uko sawa, hata kama wanadamu wanasema hauko sawa, Mungu akishasema uko sawa, ni kweli uko sawa. Haleluya, haleluya. Bahati mbaya sana Mungu akusikiliza maonyo ya enda ungekimbia. Mimi na wewe hebu tusemezane kama vile Mungu anavyosema na kupitia neno lake. Je, ndugu yangu, tangu umeanza kuishi hapa duniani, maisha unayoyaendea, namna unavyoishi, kama uko sawasawa na Mungu? Katika dunia hii ziko mamlaka nyingi sana. Dunia yenyewe ina mamlaka ndani yake, lakini shetani naye ana mamlaka zake nyingi mno. Kuna mamlaka nyingi mno. Hata kwenye ukoo wako huenda kuna mamlaka. Mimi huwa nasema mara nyingi kwenye ukoo wetu, mimi binafsi ninaotokea mimi, wangetaka kupiga kura mtu atakayewawakilisha, mwakilishi wa kuwawakilisha mbinguni, mimi binafsi, mimi Arinikisa wasingenichagua kabisa. Wako wenye ufasaha wa kusema na wako wanaoweza kujieleza hata watu wote wakaelewa sawa sawa. Wako ambao nataka kusema hivi, hata kwenye ukoo wako ziko mamlaka, ni sawa. Nataka kusema, je, katika maisha yako unataka kumsogelea yule mwenye mamlaka aliyekupa uhai, aliyekupa uzima, aliyekupa hata huo mwili ulionao? Unapotembea unasema nimeumbwa vizuri, hukujiumba mwenyewe, yuko aliyeko. Siku moja pale Kenya wakanikaribisha wa vijana wanaitwa kanisa la, nitalitaja tu, Presbyterian. Alafu wakaanza kuniambia, tunapozungumza kwenye mjadala, wakaanza kuniambia, wanasema, bwana mchungaji, nikwambie sisi vijana iko dhambi moja hata mhubiri tangu asubuhi mpaka jioni hatuwezi. Dhambi gani hiyo? Wakasema hii tu ya kijana wa kiume kuwa na rafiki kijana wa kike na kijana wa kike kuwa na rafiki kijana wa kiume. Wakasema hiyo dhambi kweli, hata mungehubiri tangu asubuhi mpaka jioni kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike, hata mungesema namna gani, kwa sababu hiyo inahusu upendo. Nikawauliza, sawa kabisa. Nikawauliza, wakasema na Mungu mwenyewe amesema mpendane ninyi kwa ninyi, kwa hiyo lazima tupendane. Sasa kama msema tusipendane, lazima tupendane. Nikauliza, sawa sawa kabisa, mlichosema ni sawa kabisa. Nikamwambia, katika msichana au katika mvulana unachokipenda hasa ni kitu gani? Kwa sababu kama ni sura akiondolewa tu ile sura, yani kangozi haka kajuu, kangozi tu, usiondoe kitu kingine chochote, uondoe tu haka kangozi tu, ukakwangue kwa kangozi, unaanza kumkimbia, utamkimbia kabisa kabisa. Nikamwambia mnapenda kangozi tu, ambako mtu akifa ni zawadi ya mchwa. Mwanadamu sio kangozi, sio sura, mwanadamu sio mwili huu. Alinikisa sio huu mwili, ni roho, ni roho, ni roho. Hata sura ingekuwa nzuri kama roho imeoza, imeoza. Hata mtu angekuwa namna gani kama roho yake imeoza, imeoza.
Hata ungempa mtu kwa awe mtu mkubwa, awe mwenyekiti wa kitongoji, awe sijui nini na nini, awe mwakilishi wa watu na kadhalika kadhalika, kama roho yake imeoza, imeoza. Na nikwambie, roho ikioza